Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni time nyingine hii hapa nzuri kabisa tunakutana hapa Fety Media tukiwa tuko na happy moment humu ndani, tuna vibe la kutosha, hatujapoa kabisa. Au unasemaje mzee?
Kama kaa. Yeah.
Kwa haraka haraka kabisa wakumbushe ni kipi ambacho natakiwa kukifanya ili mradi kuendelea kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata habari zetu kwa haraka kabisa hapa Fety Media.
Kikubwa ni kwamba waweze kusubscribe, watabonyeza maandishi mekundu hapo chini na pia alama ya kengele au notification ili waweze kuwa watu wa kwanza zaidi kupata habari zetu, kwa sababu wakisubscribe, wakibonyeza na alama ya kengele italetea habari kiuharaka, kiuwepesi na kiuharaka, kwa sababu itakuja kama message ding. Kwa hiyo watakuwa wamejipatia habari kwa uharaka zaidi na mapema. Yaani hata hadisiwa, ni yeye mwenyewe ndo atakuwa anadisia. Yeah.
Ndio. Bana ndugu yangu, kuna ile ambalo watu wanakuja ana tune Fety Media pale, anaingia na click. Lengo lake kubwa ni kutaka kujua Fety Media huwa wanadili na vitu vya aina gani. Pengine unaweza kumwambia tena mtu kwamba tunakuwa na dili na vitu vipi haswa katika media yetu hii.
Vitu vyote ambavyo vinatokea duniani, kwa mfano matukio, kwa mfano kuna michezo, kwa mfano kuna burudani, mambo mbalimbali, mikasa, wale ni mikasa tena ndo tunawapa sana support kwa sababu mikasa inahitaji yani ufumbuzi, kwa sababu kuna mwingine anapitia mikasa elewe anafanyaje.
Inajenga jamii na elimisha pia.
Ushaona ya kuna wengine mikasa yao inahitaji ina changamoto, labda pengine ana changamoto inahitaji ushauri au michango. Kwa hiyo ndo tunadili sana na watu wenye mikasa, kwa sababu ya kupitia labda pengine interview zetu wanaweza wakapata kupona matatizo yao.
Ndio.
Yeah.
Aisee, nikushukuru sana.
Asante sana.
Okay, moja kwa moja twende Zanzibar. As you know, jana ilikuwa ni siku ambayo ya kutamatisha shughuli nzima ya Kizimkazi Festival. Na miongoni mwa wasanii ambaye alikuwa ametarajiwa kuperform juzi na kuperform ni Harmonize, lakini kwa siku ya jana, siku ya kufunga show hiyo, Harmonize kupata kumuona. Unadhani kwa nini walikuwa wamepanga hivyo? Aidha pengine ratiba zilikuwa zimebana, that's why akaona wacha shughuli ikomee hapa, kesho tutamka na vitu vingine, au akaamua kumweka kwamba huyu ndo special artist ambaye atatufungia kwa siku ya kesho, na hiyo inadhihirisha ukubwa kwamba Harmonize ni mkubwa kiasi gani, kwa sababu tunaona kina Alikiba pia waliperform siku ile ile, kina Jux na wengine wengi.
Unajua hivyo yani kwanza ile Kizimkazi na wasanii wengi. Kwa hiyo wasingeweza kuwaweka wasanii wote wakubwa siku moja afu kesho yake hamna wasanii. Kwa hiyo watu kidogo walikuwa wachache, kutokana na watu wengine wanafuata wasanii. Ushaona. Kwa hiyo alafu ukimzungumzia mtu kama Harmonize ni mtu ambaye ana mashabiki wengi sana Tanzania hii na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo kuperform yeye kama yeye siku yake kama msanii mkubwa A level, wanasemaga A level. Ya, kwa hiyo ni kitu ambacho sishangai. Hata Alikiba, yani pale hata ingekuwa siku tatu angeana, ange perform leo, Rayvanny kesho, Rayvanny kesho, kesho kutwa. Ni hao ni wasanii wakubwa ambao wana nguvu kubwa sana. Yeah.
Okay. Wanakwambia ni A-list kidogo tulikuwa tumenania hapo. Anyway, uzungu bwana umekuja tu na boti na meli, umekuja kutufuata kwetu, lakini lugha yetu asili ni Kiswahili, na wanahamasisha sana tuzidi kutangaza Kiswahili kikawe ni lugha ya mataifa mbalimbali, sababu wengi tunaona wazungu wenyewe wanataka kujifunza Kiswahili, wanakuwa wanafurahi sana kuzungumza Kiswahili. So let be proud of our language. Anyway, lakini vile tumeona pia design kama mama anatokea kumuelewa sana Harmonize, yani kama wana bond fulani hivi kama mtu na mwanae. That's why hata tamasha lile la Harmonize kama amemtolea album nzima kwa ajili ya kumpa mashavu yake mama. Unalipi kulizungumzia katika hili?
Kwanza kabisa Harmonize ni mtu ambaye anaonesha support, au sio, kwa mama. Kwa hiyo kwa nini mama yeye asimsupport wakati ni kijana ambaye ana heshima na nidhamu na anajituma. Yaani anafanya vitu vikubwa sana. Yeah, kwa hiyo ana upendo mkubwa sana, kwa hiyo ndio maana hata yeye mwenyewe anakuwa wanamsupport, ushaona. Na ukizungumzia wasanii kama wasanii, sio Harmonize tu, wasanii wengi sana wanasapotiana mama.
Lakini pia kuna watu wanakuambia bana, Harmonize ni msanii ambaye yuko loko kabisa, ndio maana anakuwa kwenye vishoosho vya hapa na pale, hakosi vya kiserikali. Lakini mtu mzima Diamond huwa ni mtu ambaye analinda brand, anataka mafweza bwana, ndio maana anaweza akauziwa maeneo kama hayo. Unalipi la kuambia watu kama hawa?
Sio kwamba analinda brand. Hivi mtu ambaye anafanya kazi na ambaye amekaa tu kwa kujifanya ni brand, yupi ambaye anapata hela hapo?
Hatuwezi kujua, pengine kuna misingi yake mingine anapata hela kubwa kuliko hiyo.
Hapana, show za ndani watu wanazifanya na viingilio sometimes vinakuwa bure, sometimes bia ya, na tunaziona, lakini mtu anaweza kukwambia mimi napiga show sio chini ya milioni 200, lakini wewe kiingilio bia, mtu kweli anapataje milioni 200?
Bia.
Ama show za bure zi. Kwa hiyo hivyo ukisema ulinde sana brand pia unaweza ukafeli, kwa sababu hata pia mashabiki zako wanakuwa wanakuhitaji mtaani wewe ufiki. Kwa hiyo yule jamaa anaweza akikiwasha pale afu akajipatia mashabiki wale wako wakatokea tu kumkubali. Ipo hiyo. Watu
Unadhani pia hiyo ni ka legacy fulani ambako amemwachia ndugu yetu Anjella? So tunaona pia Anjella hachagui show, mikoa tu mikoa ile, yani anaenda popote pale kwa ajili ya kukusanya maokoto.
yeah, afu pia kitu chingine nilichokipenda kutoka kwa Harmonize, amewashauri watu wa Konde Gang pia wampe support ya Anjella, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa pale Konde Gang na ni kitu kizuri kwa sababu kuondoka sehemu so vita. Yeah, kwa hiyo amewasihi watu wa Konde Gang. Unajua kibongo bongo, yani kwa mfano labda msanii alikuwa label fulani afu akaondoka, mashabiki wanamkataa.
Unaona kama kweli.
Yaani hata kufuatilia zile comment zile. Kwa hiyo amewashauri waendelee kumpa support. Wakati yupo pale mbona alikuwa anamsupport, ah mkali yule, hivyo hivyo endelee, kwa sababu yule anaimba kama umemkubali na ukali wake, ya support apewe.
Sawa sawa. Siku ya jana ilikuwa ni siku ya tamati, kutamatisha show hiyo ya Kizimkazi. Tuliona watu wengi waliibuka kushangilia pale alipokuwa anaperform nyimbo yake fulani hivi na style yake fulani ya kucheza, which is ikamsababisha mpaka Mama Samia kufurahi, kupiga makofi, kuona oh, au something na nini, vitu kama hizo hapo. Unadhani ni kitu kipi inabidi akiongeze zaidi ili mradi apate kuwa unique kwenye ma stage haya ya show mbalimbali?
Kitu cha kuongeza ni vitu vichache sana, kwa sababu Harmonize anajua kucheza na jukwaa, afu anajua kupiga zile live band. Kwa mfano watu wanapiga yale madrums si manini, afu yeye akaanza kuimba ni yani hata kama nyimbo ya kupoa ile anaimba kwa feeling afu anaivaibisha. Kwa hiyo ni msanii ambaye anajua. Kwa hiyo sina mashaka kwenye performance yake. Yeah, tofauti na wasanii wengine. Unajua wasanii wengine ni wakali tu, wakitoa magoma nini anaenda mtaani, lakini kuimba pale live kipengele. Yeah.
Alright, lakini vile vile nakwambia bwana, Harmonize mzito kucheza bana, hawezi kucheza.
Sasa mpaka mama mwenyewe ameinuka ameenda kumpongeza kwa maana nini? Sema kubali vitu ambavyo anavyovifanya. Shona. Kucheza hata kama hawezi lakini anakiwasha. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, ushauri wako sasa kwa vijana ambao wanatufuatilia hapa, wazee na mtu yeyote ambaye anafuatilia Fety Media sasa hii hapa tunapokuwa tunaelekea kumaliza.
Mimi ushauri wangu ni kwamba usisahau kuweza kusubscribe, watabonyeza maandishi mekundu hapo chini na pia alama ya kengele au notification ili waweze kuwa watu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Pia wasisahau pindi wanapokuwa wanafungua video wasikilize mpaka mwisho, watajua vitu vingi sana, sababu ukiwa unaviruka vitu vingi utaelewa, utafika stage utatoa.
Mwisho wa siku na comment tu lolote kwa sababu hata uelewi kitu kilipoanzia wala kilikoishia.
Yeah, lazima mtu aanze kuchimbua chimbua kidogo, yani achimbue chimbue ili uelewe kiundani zaidi. Ndio maana unakuta unaanzia mbali mpaka mtu mwingine anasema mbona sasa uende kwenye point. Sasa ukienda kwenye point tu kuna mwingine ataelewa chanzo ni nini, shida ni nini. Yeah. Kwa hiyo wasikilize kwa urefu zaidi, watakuwa wanaelewa zaidi.
Okay. Okay. Asante sana ndugu yangu na kushukuru sana sana sana. Ni matumaini yangu umempata vilivyo ndugu yangu kwa ushauri wake mzuri kabisa, bali tuchukue tufanyie kazi. Nawapenda sana mpaka siku nyingine.